Kwani hii Kenya kuna viti zingine ukikalia ni curses. Yaani ukimaliza kukalia hiyo kiti unatoka kama umeenda ukiendaga.
Really?
Umeona story ya Chebukati? Haoni, haongei, hapumui, hakuli.
Jesus Christ.
Hii Kenya inashtua. Hata hatujamaliza.
Mbinguni haukanyagi.
Tumetoka tu Ethiopia hapa, hata baba hajakula supper ya leo.
This grammar na wow.
Ndio hiyo tena kitu ingine. Kwani hiyo kiti inakuwaga na nini?
We need to think our future.
Huku ni wapi? Is Kenya a real place?
Our next IEBC chairman. Tafadhali ukimaliza kutangaza uchaguzi hepa Kenya. Juu utapatiwa hiyo 1 billion ama pesa yote ambayo utapatiwa. Alafu hiyo pesa utaanza kutumia kujitibu ugonjwa hujui ulidungwa nini.
What?
Unadungwa tu ugonjwa yenye inakuwa pole pole. Utumie kujitibu, bibi aone uponi na kuna ka side chick mahali ama driver wako ama security wako ndio anaendeshanga hiyo gari. Bibi accelerate kifo yako alafu aendelee kukula hiyo mali na side chick. Au wanaume ma side boys, ma sugar boys.
What?
Eh? So Chebukati, nataka nikuulize. Ni nini ulitoka na hizo out of the money that you were given? Umetoka na pesa ngapi huku duniani?
Báyìí kó tó di wípé màá lọ time.
Nothing.
What?
Nothing. So our next IEBC chairman. Umeona IEBC chairmans hawasurvive hii Kenya. Take care of yourself. Na ukimaliza kutangaza hepa.
My people, talking of Wafula Chebukati, nawaambia hii kiti ya IEBC chairperson imelaaniwa. Imelaaniwa, iko na laana. Let's do a calculation tangu Chebukati aingie kwenye hii kiti. Amekaa 2 years, 7 months, 22 days to the grave. Let's talk of Kivuitu mwenye aliannounce elections 2007. Alichukua 2 years, 7 months, 23 days to the grave. Na ninakumbuka vizuri sana mwaka 2007 Kibaki hakuchukua ushindi. Yaani hakuchukua ushindi kabisa. Lakini damu ambayo ilimwagwa ya binadamu, karma is real, ilipeleka Kivuitu kaburini mapema. Wait, the same way it has taken Chebukati. Because I can now see people celebrating. Others are applauding, others are enjoying.
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea.
Yeah, mimi sijaiona kifo yenye watu wana enjoy hivi by the way. Angalia hata comment section. So that you can know who really this person Chebukati was. Yeah. And this is what is going on. Hii kiti iko na laana.
Really?
Na yule ambaye atachaguliwa, in case achaguliwe, ni heri afuate mkondo.
Oh yeah.
Manake anaona kile ambacho kinaendelea.
Oh yes.
Hata we piga hesabu yako vizuri because this is my mathematics. And I, as a mathematician who is trying to calculate the mathematics, I don't think that this mathematics can fail me as I have mathematized it.
Mnasemanga kuna 1000 reasons to fear Kenyans. Leo nimepata one of the best reasons mbona unafaa kuogopa Wakenya. Usikii Chebukati amededi bana, na huku nje ni celebration. Wakenya bana jo, ni mtu amededi, ni Chebukati amededi bana. Naona ni celebrations tu. Wa enyewe kama kuna mtu siwahi kosea Ni Mkenya manzee.
Oh yeah.
Yaani hadi kuna mwingine anasema Chebukati anakufa ya nini mapema, anafaa kufufuka rudi hapa juu hakuna venye atatuachia mashida na aende. Noma sana, but guys, kwani Chebukati anakufanga mara ngapi bana?
Oh!
Hisi ni mara ya tatu tunazika huyu msee ama?
Allah. Allah. Allah.
Anyway, rest in peace manzee. So the next IEBC chair, kaa rada manzee.
Oh yeah.
This is what happens ukimess na Wakenya jo.
Oh yeah.
Wafula Chebukati, tarumbeta imefulizwa. Ona hivyo venye imepulizwa. Sasa enda ukaambie Mungu, mbona uliweza kuibia nani uchaguzi by the way? Wakenya sasa mmenichokesha kabisa.
What? I say, Folake give me love. Oh. See, for your
Because kama hizo ndizo comments nimeweza kupata pale. Hey. Hey. Ati mnasema foot soldier wa nani ame sasa hii sijui kama wataita Priscilla wa Imani. Nimeweza kupata hiyo information, nimecheka sana. But anyway, ladies and gentlemen, kabla nitoke, sinasikia simu zinaingia hadi studio kuingia.
Kama kuna kitu usiaifanya hii Kenya, usiaisimamia kura ya wizi.
Oh yeah.
Na ukafanya mapendeleo, never.
Eh? Continue.
Kwa hii nchi utakufa vibaya. Saizi Chebukati ako declared clinically dead.
What?
Ni kusema kwamba hakuna sehemu ya mwili yake yenye inafanya kazi.
Oh God of mercy.
Kwa hivyo ako tu kwa machine. He has been sick for a very long time.
Wait, what?
Unakumbuka yule mwingine alikuwa anaitwa Samuel Kivuitu. Samuel Kivuitu alikufa kama amebaki kama kijiti.
What?
You are dreaming. You are dreaming.
My friend, wanasiasa ni wachawi.
Ngai Mwathani Jesu.
Ukiiba kura zao wanakuroga unakufa.
Chebukati na pea wadu hii. Mungu unasikia, unasemanga kilio chetu unasikianga haraka haraka chap chap.
Oh yeah.
Sababu gani wewe sijibu hii maombi? Mpaka siku gani utaomba Chebukati akufe? Mpaka siku gani Chebukati akufe?
Allah. Allah.
Ama tutembee uchi ndiye Mungu asikie hii. Nataka wanawake kwanza, sana sana wanawake wale wana mabwana. Wale bwana yao walishakufa. Na wale wana wazazi kama sisi. Chebukati anakufa lini Mungu? Huyu jamaa tunateseka juu ya Chebukati.
Oh yeah.
Huyu jamaa kufe haraka haraka. Kwanza tunataka Chebukati akufe kama ni mbaya mpaka Sunday.